Oh yes, ebana, leo tunayo issue ambayo tutakuletea mfuatiliaji wetu wa TOPLEVELTZ, na issue kubwa ni kwamba kuna baadhi ya wasanii wa Bongo Flava kama wanaona mauzauza fulani hivi kwenye gemu yao ya Bongo Flava, ikiwepo mambo yao binafsi kubuma. Sasa mchongo uko hivi kwamba kuna issue ambayo inaendelea sasa kwenye wiki hii.
Wow.
Ni issue ambayo inahusu wasanii kutoka pale WCB Wasafi na wasanii ambao wako nje ya WCB Wasafi.
WCB.
Sasa ndani ya wiki hii ni kwamba mwanamuziki Rayvanny kutoka WCB ametoa kipande kidogo kionjo cha nyimbo yake ambayo amemshirikisha mwanamuziki kutoka India.
Ya. Nora Hindi, huyu Muhindi ya.
Nyimbo inajulikana kwa jina la Pepeta na ni nyimbo ambayo ina 2 days lakini imeweza kuvunja rekodi ina
Pepeta. 2 days 4.7 milioni mpaka sasa hivi viewers. Yeah.
umeona ni kitu ambacho yani ni kitu ambacho ni kwa tasnia ya muziki wa Tanzania ni kitu kigeni.
Kigeni sana kwa sababu tumezoea labda kuona mtu yani mpaka kufikisha 4.7 milioni labda ndani ya wiki, umeona siku tatu, siku ngapi, umeona, lakini tunaona Rayvanny ameweza kufikisha 4.7 milioni ndani ya siku moja.
Yeah. Milioni. Na ishu nyingine ni kwamba Diamondplatnumz naye siku hii ya leo ametoa nyimbo, naye ni remix inaitwa Yop. Hii imetoka leo lakini sasa hivi ina viewers 336K.
Mi naona hiki kama alivyotabiri Rayvanny, umeona alivyoposti pale kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba kuna kitu kinakuja na kiogopa sana. E bana, kitu chenyewe ndo hiki hapa. Mpaka sasa hivi tunaongelea hivi kipo kinakaribia namba 2 trending hivi na kinakuja kwa kasi sana.
Hatari.
Tunaona pale Alikiba pale pamoja na Aslay wapo trending namba 2, lakini tunaona Diamondplatnumz nyimbo yake inakuja juu sana na kuna uwezekano kabisa wa kuingia leo leo namba 1 trending.
Hatari. Ya, lakini maswali kwa mashabiki ni kwamba Harmonize alikuwa katika lebo ya WCB Wasafi na lakini ameachia ngoma lakini bado haijafika vile viwango ambavyo kipindi kwa WCB vilikuwa vinafikiwa, akiachia ngoma milioni 1 faster sana.
Ya, na ngoma zake zilikuwa zinaenda sana. Ya. Ndio. Faster sana isha watu wengi isha viewers ndio.
Sasa vichwa kwa mashabiki ni kwamba Rayvanny sasa hivi ndio yuko juu kumzidi Harmonize, kwa sababu Rayvanny kionjo tu kidogo milioni 4, lakini tena 2 days, lakini Harmonize ni kwamba 1 week ina nani K 900.
Kionjo tu. Milioni 4. E bana, mi niseme tu labda game tough kwa Harmonize.
Lakini kuna skendo za chini kwa chini zinasemekana kwamba jamaa wanataka kumpoteza.
Ndio.
Wanataka kumpoteza Harmonize kama kuna vitu fulani vya chini kwa chini, mambo yetu yale.
Yeah. E bana, siwezi jua lakini mi naona sijui kwa nini Harmonize nyimbo yake hii hapa haijawa kama zile ambazo zilikuwa akitoa Harmonize nyimbo akiwa WCB na nyimbo ilikuwa inaenda kwa kasi sana. Mi naona labda share kwa sababu unajua ukiwa WCB kuna company kubwa, so unajua ile so kama tumeona kama Rich Mavoko na alipoondoka tu WCB tuliona muziki wake kidogo ulishuka, na hii kitu tunakiona tena kwa Harmonize kimetokea, na mpaka sasa hivi Harmonize nyimbo yake imetoa mpaka sasa hivi ipo namba 25 on trending kama sikosei.
Yes. Okay. Yes. Trend. Yes.
Na kitu ambacho tungejipenda kujiuliza Watanzania wengi ni kwa nini Harmonize ameondoka tu WCB na mpaka sasa hivi muziki wake kidogo unaonekana kama unazidi kufunikwa. Na ukiangalia Harmonize na Rayvanny, mwanzo Harmonize alikuwa anaonekana kama ndo yupo juu zaidi, lakini sasa hivi Harmonize anaonekana kidogo yupo chini ya Rayvanny.
Hatari, hatari, hatari. Yes. Babu, unapozungumzia WCB, WCB mzee ni pazito. Kama unakumbuka mpiga picha wa WCB Kifesi aliyekojua akisema kuwa WCB ni pazito. Yani pale
Pazito.
ni noma. Kwa hiyo pale inavyoonekana kabisa achana mbali na support, lakini kuna vitu fulani hivi.
Vitu gani sasa?
Vya amazing amazing fulani.
Amazing gani?
Hello, fanya mambo yetu.
Amazing gani?
Unajua mambo gani yale? Mzee, nimekuja. Nataka unifanyie bwana.
Wapi wewe? Hamna kitu kama hicho. Mi naona tu Nini sasa?
Anakwambia si unajua zile? Nimeshajua shida yako.
Zile za hamna kitu kama hicho. Kwa sababu unajua nikwambia kitu nini? Game la mziki bwana, lilivyo game la mziki ni kama tu kazi.
Yes.
Umeona eh?
Yeah. Lakini chengine pia unavyosema kama Nguvu imekuwa imepungua sababu unapozungumzia WCB ni timu kubwa lo.
Ukifanya Ndio. Ni timu kubwa of course, yeah.
Timu kubwa, support inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize lazima, yani kama ametoka WCB lazima kwanza ajipange, hakikishe na yeye anakuwa na timu kubwa.
Inakuwa kubwa. Ajipange. Bwana, inavyoonekana sasa hivi kwanza Harmonize tu anaanza kusumbuliwa na Rayvanny, au sio? Tukiangalia sasa hivi Rayvanny ameweza kuwa yani kwa muda mfupi sana.
Mwanangu, lakini mimi sikubali mwanangu. Mimi sikubali yani Harmonize mwanangu, Harmonize da.
Ukubali nini sasa? Kwa nini?
Harmonize kula.
Harmonize jembe, lakini chengine ambacho tungejiuliza zaidi, umeona? Na hili swali ningependa kuwapelekea ndugu wafuatiliaji wa Top Level TZ.
Yes.
Hivi ni kwa nini wewe unavyoona? Umeona? Ni kwa nini mziki wa Harmonize unaonekana kushuka ndani ya siku kadhaa tu hizi hapa alipotangaza tu kuondoka WCB?
Mzee, WCB pana mambo mengi kama unavyojua yani. Kwanza pale ni support ya watu. Unajua pale WCB ni crew ambayo ina watu wengi sana.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo unapotoa nyimbo lazima wale wote ambao wanahusika mule ndani lazima wahakikishe nyimbo imekwenda, watashirikiana kwenye kuiposti, kwenye kushare, kwenye kufanya hivi.
Ndio. Ndio kwenye kupost nini Babu Tale anafanya hivi.
Yaani ni wengi sana, umeona?
Yeah, ndio.
Na sasa hivi Harmonize yuko kwenye nani nyingine, Konde Gang. Konde Gang ni bado ni mpya.
Konde Gang.
Kwa hiyo
Afu ngoja kabla hujaendelea ningependa kwanza kunani juzi juzi hapa tulisikia kwamba Harmonize anaweza akasajiliwa na lebo nyingine.
yes, lebo nyingine ya
Kuna lebo fulani hivi ilijitokeza kusema kwamba Harmonize sisi tunataka tumsajili.
lakini hiyo inawezekana, inaweza ikawa ile lebo inataka kumchukua, lakini ukirudi nyuma kidogo Harmonize naye ana nani yake, brand yake Konde Gang. Kwa hiyo yeye anataka kuikuza brand yake.
Yeah.
Kwa hiyo itakuwa si kitu kirahisi kumuona Harmonize ameingia kwenye crew nyingine.
Yeah. Afu chengine unajua nikwambie kitu.
Yeah.
Unajua nini? Watanzania wajue hili hapa walijue. Unajua unapokuwa kwenye system fulani, hata wewe unaelewa unajua, au sio? Unapokuwa kwenye system fulani na ukaamua kutoka, ngoja na mimi nitoke hapa nikaanzishe kitu changu. Umeona?
Yes, yeah.
Inakuwaga ni hivi, hauwezi kumaintain kama ulivyokuwa unakaa pale pale.
Yes, yes.
Lazima tu kuna sehemu fulani hivi utaonekana kama umefollow fulani, au sio?
Yes, yes, yes.
Na ili kuweza sasa kuondoka pale kuna jitihada za ziada zinahitajika, au sio?
Yes. Zinahitajika.
Umeona?
Yes, yes. Ya mfuatiliaji wa Top Level TZ.
Aha.
Hii ni issue ambayo inaendelea kwa sasa hivi kwa Harmonize, inaonekana kama kudrop kidogo kwenye muziki sasa, kwenye kukimbizana huko kwenye ma viewers manini kwenye ma channel ya YouTube, na kwa siri za chini kwa chini inasemekana kwa jamaa sasa hivi wanamfanyia kitu mbaya mchizi wetu Harmonize Konde Boy, yani kuna figisu figisu za nje ya carpet.
Ya, kwenye game la muziki. Ma viewers manini, ndio.
Yani mwanangu hiyo lazima hiyo Lakini sikiza nikwambie, figisu figisu za nje ya carpet, alishaye kusema hata Mavoko alishaye kusema kwa halo pale sipawezi.
Lakini Mimi naona kazi tu mzee. Mimi naona kazi. Unajua unapotoa kazi zako nzuri ndio zinakuwa zinaonekana.
Sikiliza. Unajua walimwengu wanakuambiaje?
Ndio.
Lisemwalo lipo, kama lipo linakuja. Kwa hiyo mwanangu, halo Simba, Simba, Simba.
Hamna
Simba mimi sikuamini mwanangu.
kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho. Ni kazi tu. Ni kazi tu, Umwamini Simba?
Mimi simwamini Simba kabisa. Simwamini kabisa.
Mimi naamini. Unajua ni kazi tu kwa sababu Harmonize ni sawa alikuwa WCB, au sio?
Yeah.
Na tunapozungumzia WCB like a family, au sio?
Yeah. Yo, okay, yes.
Ni kama familia, au sio? Na kama alivyosema nani, alivyosema Sallam SK, WCB ni kama familia.
Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo unapoondoka kwenye familia au unapotoa kazi zako, lazima familia itafanya nini?
Yeah, yeah.
Ita participate kwa nguvu, au sio?
Itako kweli. Yeah.
Na unapoondoka kwenye familia, lazima familia nayo ita drop kidogo kukusupport, au sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na mimi ninavyoona ni kazi tu, ni sehemu ya kazi. Harmonize kuondoka WCB ni sehemu ya kazi pia. Ni yeye tu sasa na kukaa na kuanza kusema kwamba nikae nipange mbinu mpya niweze kufanyaje majeshi niweze kuwapindua.
Nipange majeshi baba.
Umeona, iweze Konde Gang iweze kuenda zaidi ya WCB.
Yeah, Harmonize, fanya mambo mzee baba.
Umeona? Yeah.
Bwana mfuatilia Top Level TZ, ilikuwa ni mazungumzo mafupi ambayo yanaendelea kutrend na kusumbua kinoma noma.
Yep. Kweli.
Mimi ni Steven Ngovi Ngovi the Don Master, mnyama mkali.
Bana, mimi niite Mr. Pascal.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na kwenye Instagram tucheki kama
Top Level TZ.
I love you.